Twende tukaipate elimu kuwajua vizuri Wakwere, tukajue mila na desturi zao, tamaduni zao wanazifanyaje, wanashiriki vipi shughuli za kimaendeleo, kwa maana Wakwere ni sehemu ya jamii ya Watanzania.
Nyuma wote yangu basi. Mapenzi anakala pengine ana furaha kuhusu kujua. Mpende mke mjuzi anayejua kupendwa utapata raha. Ukimwita kafurahi, ukisema kasikia asali ya nyuki. Mke kujua mapenzi ndio raha kwa mume, mke wa kupendwa lete bomoga singo. Mapenzi yanakala abo muna nusu rudi nyuma wote
Habari ndugu zangu, leo katika kipindi cha Wakwere Mila na Maendeleo na kwenda kukuletea tambiko. Tambiko ni sehemu ya mila na desturi za kabila la Wakwere. Twende nao.
Mimi naitwa Boniface Mapunda, lakini sisimamii tambiko ya Wangoni, hapana. Mimi nasimamia tambiko ya Wakwere. Mimi ni msimamizi, sihusiki na hii tambiko, ila ni msimamizi wa hii tambiko, kwa maana mimi niko ndani ya familia hii ni muda mrefu sasa. Nimeshawatambua hao mabwana kwamba wana tabia, hii familia niliyokuwa naye ina tabia ya kufanya matambiko baada ya mwaka mmoja. Yaani wakifanya matambiko mwaka huu, mwaka ujao wanashinda. Wanafanya tambiko mwaka unaofuata wanashinda mwaka mmoja. Maana ya matambiko haya ni inaishingilia kwenye swala la kuwarehemu wale ambao tayari wameshatangulia, lakini wakati mwingine inafanywa matambiko haya endapo familia inakuwa na matatizo madogo madogo, wanaenda kuwafagilia pale kwenye makaburi yao walipozikwa. Sasa basi, kwa leo tarehe 23, jana ilikuwa swala la kukaribisha wageni. Leo tarehe 23 ina maana ni safari ya kwenda makaburini kwenda kuwafagilia kule. Kwa hiyo hii ni kabila ya Wakwere wanavyofanya, sio wote, ni baadhi ya Wakwere huwa wana kawaida hiyo ya kuwafagilia. Na hawa si wale ambao wanaozikwa kwa kidini, hawa wanazikwa bila ya dini, ni asili, ni watu wa kawaida tu.
Wiladi no tikomo ewe. Nakwandana tingone gone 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 awe.
Haya, mulonda tambiko mwilonda ijadi au mna chilolomboto chigwile ukae
Aka chamuna ijali.
muna ijadi
Matatizo gomonzi huli, lakini hakiyalolile silonge kwamba cholola hakilolile.
Ila kinachoombwa hapa, sisi tuliokuja na wale wasiokuja wote tuwazima. Mimi naumwa kiuno kwanza.
Ehe, basi tu kweli hasa hicho hicho.
amba icheno ndile mulonga wenyewe
Ehe, yule mama mkono unamsumbua mjukuu wake hapo.
Sana.
Na yela mguu mzwanda.
Haya,
kuchiona amba icheno ndile
Kwa hiyo wanaotoka hapa wote tukifika nyumbani tuwe safi, na kila mtu akitaka mihela huku huku huku.
kitabu vibovu
Huyo mama akitoka hapo leo mkono huo kimya. Mimi na kiuno kitoka ninyoke vizuri, kinyume cha hapo sishiriki.
kabisa, usembele vinogile.
gongo niye niza na kuhulika kuitika mbona mulika ya
Naona kaijua
niye nizile niye mchina luhombo na unkumbi nafikiri ugongo wa kutosha kabisa.
wa maana.
Lelo wana hangaika hangaika awe amba chokulonda igolo nindagana mipango yangu ndakusoa nke wingi Nilekelela nonga nokwiza lakini msondelele menu siona bule.
Na hali. Male kuna viatu eh?
Nibahatishaga na naniko hivyo kweli kulonga kweli mvula.
Mapinduzi gani yana?
Baho maana mgongo kabakiraga wewe mvula. Lelo lelo niza kifunganya pa kuifunganya.
Mbwizi ma.
Haya chifunga mwanza chiza kuno. Kizile kuno mgongo haya ukale hasi ba. Che kizile kuno pamwe choluma luma shigudi pano mikono pano migulu tenda vino. Lelo che chiza chite ukuja. Kuja kutambika kila mwaka kila mwaka mimi na wetuni hana bantu da bugi.
Kukita. Mina kwa haka.
Wale wala kutambika kidogo si, mwaka mwenga usinda. Ila lelo wagondagiza wano wakalegoya wazukulu
Kale usalama.
Hivyo
vilembwe wazukulu wa kawaida wana
wana wabahano wana baha.
Na wana bahano.
wae wivino vowosile kunze igolo na kisindo sikuzi ano waenda kugesewe ukukumbuka kaidi lakini kama hawe kachakachaka ha na mwenga utaologa olohola upatege hela
Wakumbuka sana kwa raha zenu kabisa. Hivyo hivyo.
wano katenda vino he awe he, mwali we weko takusima telo la baho choni bulungutu hiyo na hela
Kodondola.
Pepa.
bilo bilagaza makina togwa dino nokugumira togwa dino dino nokugumira togwa ndilo hano haumoyo hano hahole kabisa kama viholile fungo kalamswana nteka maji we togwa hiyo nokugumira
Pefa pefa pefa. Mahole. Ya mahole. Mahole. Kabisa. Pefa.
Nani Mtambule?
gongo
Tampulaga mie tulisina.
gongo gongo nokugumira gongo hano nokugumira gongo hano lelo hano gongo we ugone gongo na wanago kuja ni wamulika ukonita siwaleka mbe ukonita kuja lakini gongo
Miji lisina. Omba. Uma kabisa tapagala. Aka.
Onda ugima wana
we iyo mlongozi
Wanda ugima
wazukulu.
ulelile wana
vino.
Matatizo ya hapa na pale.
na wazukulu wano vino kumanye kompania yose vino ihano ukujali we hano wazengere wamwenga waba wa mhango wamwenga na abano wa mwanja lala ile mu mwanja
Kae kule.
Uma.
nia mama yo mwanja sio nie lelo
Uma sikosi.
Utegereze hiyo tena.
hano vino walekese wakalegoya neno gotola hano vino nogotola wose na wanagose we iyo imkulu hano kuwalekese wano sikama ngeme ngeme ni silonda bwe kidogo kila mwaka mavindi okopoka gongo mizimu na igone wasawi na afu.
Bali kumba haugotolela. Iyo nkulu yeyo. Kabisa pefa. Pefa. Naigone. Na pefa.
Hapo sasa.
Ngala wangu kibindu mbeganye na mwalimu la kibindu mbegayo
Baada ya shughuli nzima ya tambiko, kuna utaratibu mdogo ama wenye mantiki wa kuwekwa alama na mtani yule aliyefanya lile tambiko, na wewe na nyie mlioshiriki kutoa sadaka kwa mtani. Kwa maana hii inapelekea kuamini kwamba kilichofanyika ni kinakwenda kuwa sawa sawa. Baada ya hapo tukapata nafasi ya kuzungumza na mzee wetu ama mzee aliongoza tambiko, mtani.
Jadi za kwetu, jadi tuliachiwa jadi na tunaendelea na jadi kutokana na vikongwe ukongweni huko vizee. Manake huwezi kufika mwisho kwa tulipoanza kuzaliwa, wengine walikuwa wanatembea uchi, wengine hivi, lakini kila mtu ana jadi yake ya miko yake. Mimi ni mtani. Ni mtani, mbaba yupo, mkolo yupo, lakini mtani ndio anayetambika pale na kuwatukana wale waliopotea kwa mila yawe. Baada nimemaliza tambiko yangu sasa, mimi hapa nilichoomba kikubwa sana kuomba riziki na kukataa malazi, wasipatikane na malazi, ila walime. Mwakani nirudi tena tutambike hapa, wakae vizuri, wasiugue. Mchezo wa hospitali mara hospitali mara huko mara huko, wakae vizuri ndio wapate cha kupata chochote kama hela, wale wanaofanya kazi za biashara na wale wanaofanya kazi za kulima, wote ni kazi kubwa hiyo ya kutaka kula. Wakae vizuri, walime, tuendeleze mizimu yetu tuliyoachiwa na wazee.
Hao ndio Wakwere, mila na desturi zao.